Wamezaa watoto wako kwenye usukari, watoto wako kwenye yani kwenye magunia yale mengine yani yameliwa.
Ni sherehe ya panya, tafrija fulani.
Yaani kuna panya hivi.
Eh.
Panya ni wingi. Nilipoona ule mziki, nikakumbuka kumbe hawa panya ndio wale ambao kule kwenye biashara yangu
Mm. Mm. Na kwako pia wanafanyaga hivyo?
wanakula sema, kwa sababu mimi si niko mle muda wote, niko pale.
Eh. Eh.
Sasa yule kosa alilofanya ni kufunga hiyo ofisi akaondoka.
Mm.
Kwa wale panya wakajimilikisha, wakazaa kwenye masherufu, yani watoto ni wengi, wengine hawana hata ngozi, tumewakuta pale.
Ah. Na yule jamaa anauza sana kuna ile frame nyingine?
Yule jamaa alikuwa kwanza ni adui yangu.
Eh.
Unajua wafanya biashara inatokeaga tu automatic, kuna ule wivu wa biashara.
Eh, eh.
Mnakuwa tu maadui, mnaweza msisalimiane tu. Kwa sababu jamaa kwanza alikuwa ananifanyia kitu cha kijinga.
Okay. Eh.
Alivyoona mimi nimefika pale, yeye mtaji wake ni mkubwa sana zaidi yangu mimi.
Eh.
Akaanza kupunguza vitu bei. Sijui anatoa wapi zile bidhaa.
Ah.
Kibiriti kimoja kinauzwa shilingi, tuchukulia sasa hivi ni shilingi 100.
Eh.
Kibiriti kimoja ni shilingi 100, yeye auze 50.
Hakuwa akawa anapunguza bei.
Akawa anapunguza vitu bei.
Ah, okay.
Sigara shilingi 150, yeye anauza shilingi 100.
Mm.
Sigara ya 200, yeye anauza 150. Kwa hiyo hakuna mvuta sigara atakayekuja kununua sigara kwako.
Eh, mna.
Ataenda kwake. Kwa hiyo vitu akavishusha bei. Ile ndio ilinikausha kabisa ile. Wateja wakakauka kabisa. Na wateja wanaonipenda wanakuja wananishauri.
Eh.
Sasa na kwa nini usipunguze bei tu ndugu yangu?
Ah.
Mwenzako anapunguza bei. Ili uamini, anatoa pesa anatuma kitu pale. Akanunulia kitu kinakuja kweli. Nikiangalia hivi mafuta ya kula kipimo ninachokipima mimi cha 1000.
Mm.
Mtu anaenda kwenye ile duka ananunua mafuta afu anakuja kunionyesha.
Mm.
Nikiangalia kipimo changu ninachopima cha mafuta 1000 ambacho ni halali na kipimo cha yule jamaa, yani mimi naonekana kama nawapunja wateja.
Mm. Ah, yeye anazidisha.
Yeye anazidisha mafuta ni mengi anawapimia wateja. Kwa hiyo nikajikuta nauza mafuta kwa hasara. Ndoo nimeinunua 70,000 ya lita 20, nimeinunua 70,000 inakuja kunitolea 40,000 elfu ngapi.
Eh.
Kwa hiyo hela ikawa inakata.
Okay.
Jamaa kwa hiyo mimi nikawa simpendi yule jamaa. Kwa hiyo mimi masuala sijua kujua kwamba pale dukani kwake kulikuwa kuna hizo mapanya, kwa sijui yule jamaa. Sema alikuwa ni mchawi sana yule jamaa.
Eh.
Basi mimi nikachukiaga biashara ya duka. Nikaichukia, nikasema mimi kuja kufungua biashara ya duka kwenye maisha yangu hamna.
Mm.
Biashara ya duka sio mbaya, ila tu mimi nikutana na ubaya tu. Watu wanafungua biashara za duka na wanaishi tu vizuri.
Okay.
Nikawa nimeona yale mapanya pale, jamaa analia, sukari, yani magunia yamechanwa, mchele umeliwa, yani vitu vimemwagwa mwagwa pale. Yani panya ni mdudu mmoja mharibifu sana.
Eh.
Yani panya hata mpaka leo mimi panya nawachukiaga. Nikionaga ndani kwangu wanapita hivi, yani nafanya juu chini waue.
Mm.
Kwa sababu panya ni mdudu mmoja ambaye nina historia naye.
Okay.
Nina historia naye kabisa, alichangia kunirudisha nyuma mimi. Yani kama wachawi walivaaga maumbo ya mapanya pale.
Sawa.
Sasa ile kitu ikawa inanisumbua kidogo, nikaanza ulevi, kunywa pombe sana, nawaza.
Mm.
Nakumbuka kuna jamaa mmoja hivi alikujaga, alikuwa ni fundi ujenzi, anajenga pale ng'ambo barabara.
Mm.
Kulikuwa kuna mwanajeshi mmoja, alikuwa ni mama mwanajeshi Makongo pale, alikuwa ni rafiki yangu sana, alikuwa ananipenda mpaka kana ananiambiaga, Dani, usiwe unafunga biashara kwenda kula sijui nini.
Mm.
Akaniambia yani mfanyakazi wangu wa ndani akiwa anapika chakula atakuwa anakuletea, yaani wewe ni kama mwanangu. Akawa ananipenda kweli, tukawa napiga naye story nyingi, yule soja mwanamke.
Mhm.
Sasa yule mama, kuna mfundi alikuja kujenga pale kwake. Kipindi cha ujenzi, wakati anajenga jenga pale, anapiga ripo, anafanya nini, yule fundi akawa ananizoea zoea pale.
Mm.
Kwa hiyo nikamjua kupitia yule mama. Akaja akanikopa bwana, akanikopa vitu kama vya 30,000 hivi.
Mm.
Sikuja kunirudishia hela yangu, ananiletea dharau.
Eh.
Mara akakata mguu pale, ameshamaliza kazi ya ufundi pale.
Eh.
Nikamuuliza yule mama, yule fundi unamjua wapi? Akasema yule ni fundi tu wa mtaani, mimi nimchukua sijui nini. Nikamwambia mimi namdai hela yangu, lakini nilimpa kwa heshima yako, nikawa najua mnajuana.
Eh.
Akaniambia hapana, hapa mjini usiangalie kufanya kitu kwa sababu ya mtu fulani, wewe fanya kwa faida yako.
Eh.
Kwa hiyo mfuatilie mtu wako akupe hela yako. Sasa siku moja akapita, nikamuita, wewe vipi, mbona hela yangu hujaniletea?
Mm.
Akaanza, wewe dogo vipi wewe, nitakuletea, ananijibu ujinga.
Mm.
Sasa siku hiyo bana, mimi nikaa niko kwenye bangi zangu, nikaanza kukumbuka madeni yangu, nikamkumbuka yule jamaa aliniletea dharau, sijui ni nini.
Eh.
Nikachukua panga. Jua watoto wa Arusha popote pale wanapokaa wanakaga na masilaha, huwa waamini.
Mm. Okay.
Nina kisu ndani pale, naamini naweza nikavamiwa muda wowote. Ina maana kama ningekuwa na uwezo wa kumiliki bunduki ningemiliki, kwa sababu zile tahadhari za maisha.
Mhm.
Hata sasa hivi mimi ni pastor, lakini ndani kwangu mimi nina silaha, nina panga.
Mm.
Kwa sababu mtu anaweza akaja usiku akavunja mlango, sio muda wa kuomba baba katika, hapana, tunajikinga.
Mm.
Sasa niko pale jamani, nimemfuata nikamkuta kwenye kilabu kimoja hivi cha pombe, nikamshika, nipe langu.
Mhm.
Huyu si nini, nipe langu. Sasa Kiswahili, sasa hivi Kiswahili changu kimebadilika sana. Muda huu nilikuwa naongea kichuga chuga.
Eh.
Kichuga chuga. Aisee, unanipa langu, nipe langu. Watu pale, wewe vipi umemzingua mtoto wa Arusha? Nimempiga bapa za mapanga, nimemnyanyua, watu wanakuja wale wenzake pale. Huyo vipi? Nikawatuliza yani muda huo yani.
Mm.
Naongea kibangi, nimewatuliza wajinga wale wanakunywa pombe za ajabu ajabu. Nikamzama, nikamkuta sio na 15,000, nikachukua simu, nikachukua vitu zaidi ya hela nao mdai.
Okay.
Alafu nikamwambia sasa kibabe nifuate uone.
Eh.
Nikaondoka zangu mimi. Nimebeba lipanga.
Aha.
Huyo mpaka kwenye biashara yangu nikafungua duka. Yule mama mwanajeshi akaja kusikia hiyo habari kwamba dogo kaenda kule kafanya fujo kamshikia mtu panga, akaja kanionya, bwana acha ya maisha, kama uko serious unataka kutengeneza maisha yako.
Aha.
Acha ya maisha. Linda tu watu wa ovyo ovyo, usiwaamini kuwapa.
Mm.
Si kila mtu unaweza kumkopesha. Mtu akukopesha anajulikana. Mtu mwenye heshima zake anajiheshimu.
Okay. Mm.
Basi tukaendelea na hao maisha. Siku moja mimi nilikuwa niko sehemu nakunywa zangu bia. Kulikuwa kuna jamaa mmoja anaitwa Kitale.
Sawa.
Na huyo Kitale sasa hivi yuko, nadhani nilipata mawasiliano naye kwa sababu kuna watu walikuwa wanauliza, hivi yule rafiki yako uliendaga naye Mbeya, aliyekupeleka kwa waganga yuko wapi, maisha yake yakoje?
Mhm.
Nilikuja kumtafuta yule jamaa na mpaka sasa hivi nawasiliana naye. Nataka nimkutanishe na Davista aje ashuhudie na yeye hapa.
Mm.
Na sasa hivi yuko Morogoro.
Okay. Ah, sawa.
Aliniambia yuko Morogoro huko. Anafanya kazi za kuchimba madaraja.
Okay.
Sasa yule jamaa alikuwa anaitwa Kitale.
Hivi ulishamwambia? Ah, sawa.
Nilimwambia, akaniambia kwamba siku ukipita mitaa Morogoro nikupe namba yake ukutane naye.
Sawa.
Kwa hiyo bana, yule Kitale akanikuta pale akaniambia, vipi ase ndugu yangu? Na mimi yule Kitale ni kama ndugu yangu kwa sababu kakangu ameoa kwao.
Ah, sawa.
Akaniambia aise. Nikamwambia bwana, mimi nakunywa pombe hapa lakini mawazo mengi sana. Unawaza nini? Nikamwambia aise, kuna mauzauza yanatokea kwenye biashara yangu. Mapanya yanakula vitu, hasara, hela haikai kabisa yani. Afu ile vita ikawa sishirikishi ndugu zangu, mama yangu simshirikishi, hakuna ndugu yangu, ni vita yangu mwenyewe.
Mm.
Jamaa akaniambia, oya, mimi kuna sehemu napajua chimbo moja hatari sana.
Yeah.
Wapi? Mbeya Tunduma kule. Lakini sina nauli.
Mm.
Kama una nauli, mimi mwenyewe natafuta, kuna jambo nataka nifanye.
Mm.
Twenzetu mwanangu, kama una nauli.
Okay.
Nikamwambia una uhakika kuna mtu mzuri? Akaambia yeye, kule kuna wakinga, kuna watu wazuri sana, waganga wakubwa mimi nawajua.
Mm.
Yeye alikuwa na saluni ya kiume. Kwa hiyo nikamwambia basi tusafiri leo leo. Hamna. Kama leo leo mwanangu, mtu mwenye pesa anasafiri muda wowote.
Mm.
Gari leo leo. Yeye akaenda akatafuta deiwaka, akamwacha. Mimi nikaenda pale kwenye biashara yangu. Nikasema biashara ya duka siwezi kumwachia mtu. Nikafunga, lakini kuna jambo nasikia tu kama vile naweza nikarudi ama nisirudi.
Mhm.
Naweza nikarudi huko napoenda ama nisirudi.
Mm.
Mimi nikaenda nikamwachia yule mwanajeshi pale funguo. Kama mama, naomba ubaki na funguo zangu. Ukiona nimekaa zaidi ya mwezi sijarudi hapa, naomba upige hii namba.
Mm.
Nikampa namba ya kakaangu. Piga hii namba, mwambie mdogo wako aliniachia funguo, akaniambia kuna sehemu anaenda, lakini akikaa zaidi ya mwezi mmoja
Yeah.
ina maana hatarudi, nikupe ili duka hapa.
Okay.
Kwa hiyo nikaacha namba mawasiliano pale, mimi nikaacha pale, nikaona nimeondoka zangu.
Mm.
Sasa nilipokuwa naondoka, jamaa tumefika pale Ubungo pale.
Hiyo safari ambayo unaenda na mshikaji Mbeya ilikuwa ni kuna ile nyingine ambayo mama alikuunganisha na mdada mmoja ana hela, sijui akwambia kuna Kigoma nini sijui.
Hiyo ni awamu ya pili hiyo.
Ah, ni awamu ya pili. Ah, sawa.
Sasa nikawa nimeunganishwa na yule jamaa tukawa tumeenda naye pale.
Mm.
Tulipofika pale akaniambia sasa hapa tunapata wapi usafiri? Nikamwambia tunapata.
Mm.
Tukasimama barabarani, kuna gari zile IT zile private za kwenda mikoani.
Mm. Mm.
Gari zinapita, wengine wafiki huko. Akaja jamaa wa pick up anabeba magazeti double cabin ile. Akaniambia bwana, mimi naishia Mbeya mjini.
Yeah.
Pale nitakuwa nimeshawasogeza. Shilingi ngapi? Kama nimpe 70,000 watu wawili. Nikaona tu hii ni bei rahisi. Nikampa.
Mm.
Tukafungua kule nyuma na magazeti.
Ni kama yale magari yale ya kubebea nyama. Unafungiwa kwa nyuma pale ndugu yangu.
Mm.
Yaani ni hivi, hata kama ukibana na haja ndogo mpaka jamaa mwenyewe sema atakaposimama ndio tunashuka. Kwa hiyo tukawa tunaenda huko anapunguza mzigo, kufika Makambako anashusha mzigo, kufika Singida akashusha mzigo, mpaka tunafika Mbeya asubuhi saa 1 pale.
Okay. Yeah.
Tukashuka, tukaenda tukanywa supu. Jamaa ana hela, safari zote ni pesa zangu, kutumia ni nini, ni hela yangu. Na mimi najua kuna naenda kumaliza matatizo yangu.
Okay. Mm.
Tukafika Mbeya mjini, tukachukua Costa kwenda Tunduma.
Mhm.
Na ilikuwa kama shilingi 4,000 hivi. Tukatoka hapo, tukafika Tunduma, jamaa akanishauri. Akaniambia nikwambie kitu.
Mm.
Hapa Tunduma hatutaki kuwa na haraka. Kwa hiyo tuchukue lodge, tukae kama wiki moja lipa. Tuishi hapa.
Mm.
Tukitoka hapa tumeshakamilisha mambo yetu kila kitu.
Okay.
Nikamwambia hamna noma. Kawaida sana hiyo.
Sawa.
Kaenda tukalipa. Kutoa pesa hapo sio shida. Mimi ninachokitaka tu zile shida zangu ziishe.
Eh.
Na mimi nia yangu kubwa nilikuwa nikapewe kinga ya kuzuia dawa zangu zisipotee. Nilikuwa sina nia sijui kwenda kufanya mambo mengine. Yaani akili ilibadilika kama siku tu ya bata, tukaenda kwenye bar, tunakunywa bia sana.
Hapo mmeshafunga safari ya kwenda Mbeya.
Tumeshafika Tunduma hapo.
Ah, okay.
Tumeshachukua room, tumeshaweka mizigo yetu. Tukatoka pale sana naenda kuosha macho mji wa Tunduma. Jamaa anaonyesha mitaa, hapa ni sehemu fulani, hapa ni sehemu fulani.
Mm.
Nikajua washikaji zake anaojuana nao, bwana wanajuana. Nikakuta pale ni sehemu ambayo kama vile alishai kupita pale.
Mm.
Akaishi, kuna masaluni ananipeleka, ananiambia washikaji zangu wanamuona, "Eh, jamaa vipi?" Kuna wengine aliwafundisha mpaka kunyoa.
Eh.
Bana ya maisha haya. Tukamaliza hiyo siku, kesho yake pamekucha, tunaenda sasa kwa mganga.
Mm.
Nikasafari kidogo.
Mm.
Hao tukaenda tukafika, tulipanda bodaboda kwa sababu huko gari hazifiki.
Mhm.
Tukafika. Tulipofika pale nikakuta kuna watu wengi sana kwa mganga pale.
Mm.
Nikakuta kuna magari ya maana, mandinga makubwa makubwa yamepaki pale. Nikakuta kuna wamama ambao wale wamama nikiwaangalia ni wamama wenye wadhifa wao wasafi sana.
Mm.
Wamama ambao wanaonekana hawana maisha mabaya. Na pale ni kama wengine wamekuja kwa ajili ya shukurani, walishafanikishwa na mganga.
Okay.
Ndio mazingira ambayo yalikuwepo yako pale. Sasa nilichokifanya mimi, nikamwona mtu amebeba briefcase.
Mm.
Yule jamaa alikuwa ni Mzaire. Amebeba briefcase imejaa hela.
Mm.
Akawa anaifungua hivi, anaifunga. Yaani nikamuuliza jamaa, nilikuwa najua Kiswahili.
Eh.
Nikamwambia, "Ese vipi? Hizi hela zote hizi umezipata wapi?" Akanambia, hizi nimekuja kumpa mganga. Umekuja kumpa mganga za nini? Shukurani. Kuna vitu alinifanyia. Aisee, pale pale nikasema, aisee, naomba uniambie kitu kilichofanywa na mganga. Akamwambia mimi siwezi kuambia siri yangu. Labda ukiingia ndani kwa mganga, mganga ndo atakwambia, utamuuliza yeye.
Eh.
Basi pale kwa mganga kulikuwa kuna nyumba ya kwake ya kuishi. Kwa kuna kilinge ambacho ndio ofisi yake. Sasa kile kilinge kilikuwa hakina mlango.
Eh. Mm.
Mlango wa kuingilia ndani kule kwa mganga, mtu akiingia ndani kuna nyuki ambao wako pale wanaziba kama pazia.
Mm. Okay.
Wako hai kabisa nyuki, nyuki wako wengi pale. Sasa wale nyuki ukitibiwa na mganga akimaliza kukutibu, wale nyuki wanapanda wanakuwa juu ya mlango pale, wanasimama wanafunga pale juu ya mlango.
Eh.
Kama unavyojuaga nyuki wakiwa wamesimama kundi sehemu, kwa wanasimama pale juu ya mlango.
Mm. Ndio.
Wakisimama pale juu ya mlango, anatoka mtu anaingia mtu. Akiingia mtu, wale nyuki wanashuka. Kwa huwezi kutoka pale kama mjamalizana na mganga.
Ah, sawa.
Nikasema yale mazingira yale, nikaona kuna njiwa wanaruka, njiwa wengi pale. Nikaona kuna mazingira tu fulani, makuku ni mengi pale. Kama mtu akiambiwa atoe sadaka ya njiwa wamo, akiambiwa atoe sadaka ya kuku wamo, mabata mzinga, mambuzi, makondoo, yani pamejitosheleza.
Mm. Mm. Sawa.
Kama mashetani akisema kama atakuwa kuua kondoo, kondoo yuko pale pale, labda unatoa tu hela unanunua.
Mm.
Sasa kuna mdada nikawa nimeomba maji ya kunywa. Nimeomba maji ya kunywa. Mdada akawa amekuja na maji, lakini kilichonishangaza yule mdada anakuja ananiletea maji, anatambaa huko ameshikilia maji yale, anakuja.
Mm. Mhm.
Mimi vile vitu vikawa ni vigeni. Yule dada vipi? Sasa nikauliza, jamani, vipi mbona umekuja huku unaburuza, yaani unajiburuza chini?
Mm. Eh.
Akasema kawaida. Wengine wananiambia eti ni heshima, watu wa huku Mbeya sijui wana heshima, kama vile watu wa Mwanza akikupa maji mpaka anachuchumaa.
Ehe.
Sasa kama wewe wa Mwanza unachuchumaga kidogo, kuna wenzako wanapigaga mpaka magoti, wanatembea na magoti.
Okay.
Nilikutana nao Mbeya kule.
Mm.
Nikasema kama ni heshima jamani, Dar es Salaam hamnaga wadada wa hivi. Hakuna heshima za hivi.
Mhm.
Sasa zamu yetu ikafika kuingia kule ndani kwa mganga.
Mm.
Mimi nilipofika pale nikawa nishabadilisha mawazo. Nikamwambia mganga, mimi nataka utajiri.
Okay.
Akamwambia utajiri? Kwanza nikamwambia fungua hiyo briefcase hapo, kwa sababu yule jamaa alikuwa ashaiacha pale.
Mm.
Nikamwambia mimi nataka ulichomfanyia huyo jamaa, alafu na mimi unifanyie. Na mimi nataka hela.
Mm.
Akaanza, mbona nyinyi ni vijana wadogo sana nyinyi? Ina maana nyinyi mmetafuta maisha mmekosa, mwende mkatafute hela kwanza. Nikamwambia usitushauri, usitushauri kwa sababu sisi tumekuja hapa. Yaani usitushauri kufanya kitu cha kufanya kwa sababu sisi tumekuja, lengo letu ufanye sawa sawa na nia zetu. Nikamwambia mimi hapa unavyoniona unanionaje?
Mm.
Mimi pesa nazijua. Kwa sababu pale kwanza nimeng'aa, nimevaa masilver, nilikuwa nakula vizuri, ngozi imenawiri, niko vizuri yani.
Mm. Okay.
Sasa mimi nikamwambia mimi pesa nazijua, ila tu kuna mambo siyaelewi. Mimi ninachokitaka mzee, mimi naomba unifanyie chochote hapa. Akaambia wewe ni jasiri, unaweza kufanya chochote. Nikamwambia mimi naweza kufanya chochote. Hata kuua. Nikafikiria kwanza kuua. Nikamwambia ila nategemea naua nini.
Okay.
Akamuita yule jamaa sasa.
Mm.
Yule ambaye alikuwa amekuja pale, ambaye nimesema nataka utajiri kama uliompa huyu na mimi nataka.
Eh.
Akawa amemuita.
Mm.
Alipomuita akamwambia avue nguo. Sasa jamaa anavua nguo hivi, mimi nikashangaa. Sasa jamaa anavuaje nguo mwanamume mwenzetu mbele yetu?
Eh.
Anaambiwa avue nguo. Jamaa anavua nguo hivi.
Eh.
Nakuta sehemu zake za siri sio, yani sehemu zake za siri ni nyoka.
Okay.
Nyoka kabisa, na yuko hai kabisa, anatoa na ulimi hivi.
Aha.
Mganga kaniambia, sasa huyu ndo agano lake hili hapa.
Mm.
Amegeuzwa maumbile yake ya sehemu zake za siri zimekuwa nyoka. Na kazi yake kubwa anatumwa kwenda kuwa malaya tu, kulala na wanawake. Hakuna mwanamke anaweza kumtongoza akamkatalia. Alafu anakuwa hachoki, amepewa nguvu za kipepo.
Okay.
Na akiingia sasa kufanya mapenzi na mwanamke, wengine wanakufa kimwili kabisa, wengine wanakufa mwili.
Mm. Mhm. Eh.
Yaani mwanadamu ambaye atakayekuwa anaishi lakini sehemu yake asili ni kama maiti aliyekufa.
Okay.
Na hizo nadhani wanaume wahuni malaya wameshakutanaga na wanawake wa hivi. Unamchukua mwanamke, unaenda kujamiana naye, unamkuta mwanamke kama vile amekufa, kama maiti, kama umelala na maiti.
Okay.
Sasa wanawake wa namna hiyo wamekutanaga na hao wanaume.
Okay.
Na hao wanaume wako wengi sana. Wako wengi kwa sababu pale nilionyeshwa counter book ambalo yoyote anayefanya maagano pale kwa mganga anaacha tarehe, mwezi, mwaka na aina ya sadaka aliyoifanya pale.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikaonyeshwa orodha ya watu walioenda, ndugu yangu, wenye miaka 23 wana sehemu yao, wenye miaka 20 mpaka mabinti wasichana ambao wameenda kutafuta mali kwa njia ambayo ni mbaya, wamo pale, ambao unaweza ukimwona hivi ukashangaa sana, huyu binti amekuja.
Ah. Okay.
Wako mabinti majasiri wameenda wamefanya matukio ya hatari.
Mm.
Sasa mimi nikaambiwa huyu hapa akienda kilala mwanamke, hiyo ndio sadaka yake, anawatoa wale watu sadaka atakaolala nao. Cha kwanza wengine hawatazaa, wengine wanakuwa kama hivyo wamekufa. Alafu yule nyoka anatema mate sehemu za siri, ndio hiyo anaua uke.
Mm.
Alafu wengine wananyonya zile mbegu zinazotoka kwa wanawake, alafu zinachukuliwa zinaenda zinapandikizwa na majini, alafu wanazaliwa watu nusu mtu nusu pepo.
Mm.
Na watu wako wengi hapa duniani, watu ambao sio watu, ni nusu mtu nusu pepo.
Okay. Mm.
Wako wengi wanaoa, wanaolewa. Unaoa mtu unajua ni mtu wa kawaida, kumbe sio mtu wa kawaida, ni mbegu zilizochangamana, mbegu zilizochanganyika na mbegu za wanadamu.
Mm.
Mashetani yamelala na wanadamu, yanazaliwa mtu. Lengo ni nini? Wanatafuta mwili ili kuweza kuja kuharibu dunia, kwa sababu shetani hawezi kuharibu bila mtu.
Okay.
Hata Yesu alivyotaka kukomboa watu ilibidi auvae mwili ili aje akae na sisi.
Mm.
Sasa hata mashetani yanataka kuja kukaa na sisi kwenye manyumba yetu, yanataka huu mwili, kwa sababu wenye mwili ndio wanaoruhusiwa kuishi kwenye huu ulimwengu, hii dunia.
Okay.
Sasa ndo akawa ameniambia hivyo. Kwa hiyo yule ndo agano lake. Kwa hiyo jamaa baadaye akaambiwa avae nguo. Mimi nikamwambia mganga, hapana, hii hamna hii.
Mm.
Hamna. Yaani mimi nikasema hamna. Kwanza mdudu ambaye mimi nabifu naye sana ni nyoka.
Mhm.
Nyoka mimi simpendi kabisa. Yaani nyoka, konokono, chura au wadudu mimi siwapendi kabisa yani.
Okay.
Sasa nikamwambia hamna. Kwani hamna kitu kingine?
Mm.
Akamwambia yapo. Jamaa akawa ameondoka pale. Nikaambiwa hivi, kuna maagano ya aina tatu.
Mm.
Ya kwanza ndio hiyo ambayo nimeikataa,
Mm.
hiyo ambayo ya kugeuzwa kuwa nyoka sehemu zangu za siri. Yako mengi lakini akanitajia matatu.
Mhm.
Akaambia la pili ni kuua ndagu. Akaambia ndagu unamuua mjomba, kaka yako, mtoto wako, ndugu yako.
Eh.
ama hata rafiki, lakini huyo mtu anakuwa anakufa kiini macho, anakufa kwenye macho ya watu wengine wote, lakini kwako anakuwa hajafa huyo mtu.
Aha. Okay.
Utamuona na ataishi kwako kwenye nyumba yako ambayo utakao kuwa nayo, kwenye chumba mojawapo huyo mtu ataishi.
Mm.
Kwa hiyo kama umemuua huyo mtu ana miaka 40, alafu Mungu amempangia afya akiwa na miaka 43, huyo mtu utakaa naye kwa muda wa miaka 3.
Mm.
Kifikia umri wake ambao Mungu amemkusudia kufa, anakufa.
Okay.
Kwa hiyo tutakufuata utupe mtu mwingine, kwa maana sadaka yako imeshakufa. Sadaka inatakiwa inene, sadaka inatakiwa iongee.
Okay.
Chunga kumtoa mtu ambaye ni kilema, mtu ambaye yani hawezi. Una ndugu yako kilema huko, si una nani, eti ukajidanganya hapa utamtoa hapa, huwezi kumtoa.
Aha. Yeah.
Akanipa mfano, akaambia kuna mtu ambaye alikuja hapa, alikuwa ana mitumbwi, akawa amefilisika kwenye mitumbwi yake.
Yeah.
Sasa akawa ameenda pale kwa huyo mganga. Alipofika akaambiwa na mganga, jamaa akaambiwa atoe mtoto wake ili mali zake zirudi na utajiri wake urudi. Jamaa akakubali. Sasa katikati ya watoto wale jamaa alikuwa na mtoto ambaye ni bubu, hawezi kuongea. Kwa hiyo jamaa akiwa kwa mganga alipewa kisu, akaambiwa kimwili kabisa arudi nyumbani kwake, alafu aende kwenye kitanda ambacho amelala mtoto wake mmoja wapo kati ya watoto wake, amchome kisu tumboni.
Yeah. Mm.
Akimchoma, kwa sababu kile kisu ni cha kichawi, hata shout kwamba watu watasikia zile kelele, ila atapotea kimazingara yule mtoto pale. Kwa hiyo jamaa akaenda pale nyumbani na kile kisu cha mazingara, akaingia room, akamfuata yule bubu, na alikuwa na watoto wengine tu wazuri.
Mhm.
Huenda bubu alikuwa anamkera, bubu hawezi kupiga naye story, hawezi kumtuma kwa, akaona ya huyu kilema aondoke, akampiga kisu yule bubu akapotea.
Yeah. Okay.
Alipopotea akatokea kule kwa mganga.
Okay.
Sasa yule akafunga safari akarudi zake kwa mganga. Kweli anakutana sadaka yake imeshatokea tayari, iko pale kwa mganga.
Yeah.
Mganga akamwambia sasa, wakawa wameshatega vitu vyao, ni muda wa kazi. Akamwambia sasa muite. Ina maana muite, ina maana katika kumuita kuna maneno ambayo sadaka inatakiwa iakiri. Sadaka inatakiwa ikiri kufa yenyewe, ikiri kubaliana na ile tukio.
Ndio.
Sasa anaambia muite, eti anasema huyu ni bubu. Ah, akaambiwa wewe, kwa nini umemuua bubu? Kwa nini umemchoma bubu? Na haiwezekani tena, kwa sababu alipigwa na kile kisu cha kichawi. Haiwezekani tena, hakuna mfumo wa kumtoa pale kumrudisha afu achague kitu kingine.
Yeah.
Yule ameshatolewa, ameshatolewa, hawezi kurudi tena kule.
Mm.
Kwa akaambiwa huyu mtu umemkosea, kwa sababu sadaka kama hii haitakiwi. Inatakiwa sadaka yenye akili timamu, mtu mwenye uwezo wa akili na fahamu, anayejitambua ndio tunayemtaka sisi. Kwa hiyo huyu utajua mwenyewe, muue sasa hapa, umuue kabisa kimwili, yani kama vile mtu anapoua kuku wake, umuue afu uchimbe kaburi umzike, alafu kama unataka kuendelea ukatuletee mtu mwingine. Kwa kana nitahadharisha katika hiyo ndagu, usije ukathubutu kumtoa mtu ambaye sie, ukajidanganya eti akija hapa tutakubaliana naye hiyo kitu, haipo.
Okay. Mm. Mhm.
Kwa hiyo cha kufanya ni hiyo ya kwanza, hiyo ni ndagu hiyo, unamuua huyo mtu.
Mm.
Sasa akaniambia cha pili ni Freemason, tunakuchukua tunakupeleka kuzimu, unakaa siku 3. Ukifika kuzimu tunakupima umebakisha miaka mingapi ya kuishi. Tuna uwezo wa kujua mpaka wewe ni nani, yaani wewe ulizaliwa kuwa nani, future yako wewe ni nani.
Mm.
Na ndio maana watu wengi wamepingwa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho wanayajua maisha yetu. Angalia hata Yesu alivyozaliwa, wa kwanza kuyaona maisha ya Yesu ni wale mamajusi, sio watu wengine. Kulikuwa kuna wachungaji wanachunga kwa zamu usiku, lakini hawakuweza kuona ile nyota, waliona wale wachawi wale wanajimu wale, na ilikuwa ni kweli nyota ya kifalme inazungumza maisha kuhusu aliyezaliwa. Kwa hiyo sisi maisha yetu huenda kabla tujazaliwa kuna jumbe mbalimbali Mungu anazituma, kama vile Yesu anazaliwa afu kuna nyota angani. Huenda na wewe unanitazama kuna nyota yako iko kule juu. Moja ya nyota tunazoziona juu ya anga, kuna nyota inayowakilisha maisha yako. Kwa siku ukifa inazimika, inakuwa inatoka pale. Kwa hiyo katika hizo nyota kuna maisha yetu. Sasa kuna watu wanatujua sisi zaidi ya sisi tunavyojijua sisi. Yaani wewe hujijui ndugu yangu. Unauza karanga, wewe ni muuza karanga. Unauza duka, wewe ni muuza duka. Yaani mbingu zilikuweka kuwa muuza duka. Pale ndo naambiwa sasa wewe ni nani? Kwa hiyo wanataka kuja kunitumia wale Freemason sawa sawa na utu wangu wa ndani. Kama mimi ni mwanamuziki, nitapewa mic, nitaimba nyimbo ambazo zitagusa sana dunia, zitagusa sana.
Mm.
Na katikati ya show zangu mimi, watu watakao kuja kwenye hiyo show watahudhuria mpaka watu ambao sio wanadamu.
Mm. Okay.
Wanawake wazuri watakuja pale, watahudhuria. Lakini katika kuhudhuria pale kutakuwa kuna wanadamu watakao waona wale mabinti za kuzimu, binti za majini, watawaona, tamaa zao zitakuwa zinawaka juu ya wale.
Mm.
Zitakapokuwa zinawaka watataka kujamiana nao, watataka kuwafuata. Kama unavyojua pombe rafiki yake ni uzinzi wa sherati. Kwa hiyo nimelewa, niko kwenye disco nacheza muziki, kuna wadada wamechomekwa.
Yaani kama wako watu 1000, wanadamu 1000 wanaocheza mziki, kuna kama majini 200 pale yaliyotumwa yajitwalie sadaka.
Mm. Mm. Okay.
Wanaume watakaojichanganya kulala nao wanachukuliwa maisha yao, nyota zao zinazimishwa, wanachukuliwa utu wao wa ndani. Kwa hiyo nikaambiwa unapimwa umebakisha miaka mingapi ya kuishi, afu unabatizwa kule, unafanyika nusu mtu nusu pepo, unakuwa una uwezo hata ukiwa duniani, muda wa vikao, ratiba mbalimbali. Yaani unaweza kukaa umekaa chumbani kwako, ule ukuta wote unageuka kuwa TV. Unaona mambo yanayoendelea kule. Kwa kama uko tayari, kati ya hivyo vitu chagua kitu kimoja wapo. Na hairuhusiwi kukataa.
Mm.
Hairuhusiwi tu kusema eti oh, mimi nimegairi, sijui nisamee, hamna. Yaani sharti ni ufanye kitu ambacho kimekuleta hapa. Sisi tunakuwa tumeshafanya sehemu zetu, umeshaona siri zetu. Kwa hiyo sharti lazima ufanye, na utake usitake.
Mm.
Hata sasa ambapo umeshasikia haya, hauna option ya kusema sijui uende ukarudi. Hapa tunamalizana. Alafu umo kuna nyoka umo ndani umo kuna nyoka kwenye iko chumba. Kwa kuna chumba pale, kwa sababu ndani kuna nyoka. Nyoka na vichwa saba yuko humo ndani. Kaona atakuja muongee naye. Sasa mimi nasikia nyoka na vichwa saba. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukaambiwa ukaona kama ni ndoto. Ngoja nikwambie, hata hapa nimesikiaga. Kuna watu wengi wamepita hapa wanashuhudia. Mtu anakuambia alimuona nyoka ana vichwa saba. Kuna jamaa sio alikuwa anaitwa nani yule jamaa alikuwa anashoot naye yule, alikuwa na ushuhuda mzuri sana yule.
Wapi?
Alikuwa na Gambush yule, alipita hapa.
Mm. Zabron.
Zabron.
Mm.
Zabron nimsikia kwenye ushuhuda wake, alikuwa anasema alipelekwa kule Gambush. Akaenda kamiminwa sijui kwenye kisima gani kule chini.
Mm.
Walikuwa wanataka wauawe, wakatumbukizwa kule chini, wakaenda wakakutana linyoka. Sisi na vichwa viwili. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, viumbe ambao wewe huwezi kuwaona hapa, kuna viumbe wenye nyoka wana vichwa viwili, wana vichwa vitatu, wana vichwa saba, wapo.
Mm.
Ni nyoka tunaambia sasa yuko pale ndani chumbani. Mimi nikawa nachukulia nyoka, naambiwa si nyoka anaongea. Baadaye tumeshaongea pale, nikaambiwa kuna kitabu kilikuwepo kiko pale. Nikamwambia chukua hicho kitabu kikubwa chekundu, nikakichukua. Kukifungua picha ya kwanza kabisa pale, ninaona sura ya nyoka ana vichwa saba, joka jekundu kubwa, alafu kila kichwa limevaa crown za kifalme zile. Alafu yule nyoka chini kuna mapapa ambao ni wale wa Katoliki, wale wa Roman ambao ni wa makasisi wale, wameshika zile fimbo zenye picha ya Yesu, wanamsujudia yule nyoka.
Mm.
Alafu chini ya kile kitabu kimeandikwa 666. Sasa mimi nikawa nashangaa kwa sababu mimi najua hawa ni watumishi wa Mungu hawa. Vipi hapa kwenye hiki kitabu cha nyoka huyu wanamsujudia huyu nyoka? Ngoja ni moja hawa manabii wa uongo hapa, watu ambao wanasema wanamtumikia Mungu afu hawamtumikii Mungu. Nikafungua peji nyingine. Peji nyingine nikakuwa nakutana na michoro ya hivi, jicho moja, vitu mbalimbali, lakini kila alama ina maneno pale. Sasa mganga akasema, unaona haya maneno yaliyoandikwa hapa? Tunafanya ishara hapa. Shikaneni mikono. Tukashikana mikono. Alafu akasema fumbeni macho. Kuna alama ametuonyesha. Alafu kuna maneno pale, anasema tunayakiri yale maneno. Alafu kufumba na kufumbua tunatoweka. Jamani, kamshika mkono na mganga akatushika mkono, alafu tukafumba macho. Ile pupa tunaomba fumbua macho, tukajikuta tuko juu ya mlima, mlima mkubwa, tuko juu pale.
Mm.
Nini? Tuko na kitabu, tuko na mganga, tuko sisi pale. Haya, akasema mmeamini, fumbeni macho.
Mm.
Kufumba macho tukashikana. Alafu tukaambiwa hivi, tukatahadharishwa, usije ukajichanganya. Nimekuambia fumba macho, eti ukajifanya unafumbua, yaani inakula kwako. Inakula kwako aje? Akasema kama tulikuwa juu unaanguka. Ndio wale watu unashangaaga sijui ameangushwa, wanakutanaga na upinzani katika ulimwengu wa roho, alafu anavunja ile masharti. Kama unatembeaga kwa kufumba macho, upinzani umekuwa ni mkali, anasikia maupepo, watu wana wa Mungu wanaomba maombi mazito, ngurumo, radi, anaamua afumbue, akifumbua watu amefeli, anatua kwenye paa la mtu. Kwa hiyo sasa tukaamba hakuna kufumbua macho. Mara kwanza kutuambia kufumbua macho, ila wakati tunarudi alitupa hiyo tahadhari. Basi tukarudi pale. Nikajua aisee, kweli. Yaani wa jamaa ni hatari hawa. Baadaye tumesharudi pale. Sasa ndo akasema huyu nyoka ambao mmemuona kwenye hiki kitabu, mwenye hiki kitabu ndio yuko humo ndani.
Okay.
Kwa hiyo nataka tumuite sasa, kwa sababu sehemu iliyobakia ni ya kwake. Sasa akaanza kupiga milunzi fulani, afu anaimba nyimbo fulani hivi. Mimi nikachukuliaje? Yaani wakati mwingine naona kama ni ndoto, wakati mwingine au nimelala mimi au naota, kwa sababu nilikuwa naona wakati mwingine kuna kama sauti, unajua kengele ya Roho Mtakatifu kwamba umeamua kufanya uovu mkubwa, unaamua kujifanya kuwa mwana wa laana, mwana wa jehanamu, ukweli unaujua.
Mm.
Yaani kuna maneno Yananihubiria ndani yangu. Lakini kimazingira, mazingira nakataa kabisa kusikia ile sauti. Maisha yangu yameshakuwa magumu, nimeshafilisika, si nini. Yaani mimi mambo ya kanisani mimi sitaki kuyasikia tena mimi hapo.
Mm.
Mambo ya kanisani, niende kanisani nikafanye nini mimi? Yaani kwa muda huu huwezi niambia kitu, kwa sababu kwanza nilifanywa unyama na mtu wa kanisani, na hata sasa kuna watu ambao hawajakomaa kiroho. Mchungaji wako alikuudhi, nabii alikuudhi, kuna jambo baya alikufanyia, umeacha kusali huko nyumbani. Ndugu yangu, sio njia ya kuepusha tatizo. Yaani bado hujajisaidia, lazima uende ukaabudu. Yaani hiyo ni lazima, ni kutafuta tu sehemu sahihi. Mimi mwenzako nilikimbia, nikawa staki. Roho wa Mungu ananihubiria pale kwa habari ya wokovu, nisarende, nirudi. Mimi nishamsikiliza mganga na sitaki kumsaliti mganga. Mimi nikamwambia basi muite nyoka, tuko tayari kabisa.
Mm.
Nyoka ghafla kutoka kama utulivu fulani, alafu harufu zikawa zinabadilika za pale ndani.
Okay.
Kwa kuna harufu ya udi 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 udi, ubani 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 ubani.
Mm.
Kwa sababu hapo tulikuwa tumekaa chumba cha nyoka kiko kama pale. Tulivyoambia pale kuna nyoka, nimesogeza kigoda changu pale mpaka ukutani pale.
Mm. Okay.
Nikaona kabisa kuna mazingira kama kuna kitu kina. Akawa sasa jamaa ile anashuka kwenye gari hivi, bro akamuona.
Mm.
Alipomuona, aise, kuna watu wanaga hofu ndugu yangu. Yaani bro alienda, kuna mbabu alikuwa anapita na bakora.
Mm.
Bakora, wale wazee ambao wanachechemea bakora.
Mhm.
Mzee brother alienda pale, alimstua kwanza yule mganga yule. Akampiga deshi. Jamaa kustuka hivi akampa nako, piga ngumi, teke buti, karuka juu, akampiga. Afu jamaa kalikuwa kafupi fupi hivi kajamaa.
Mm.
Akaona mzee anapita na bakora, akamfuata yule babu, akampora ile bakora ambayo mbele imejikunja hivi.
Okay.
Alikuja ameshampiga yule jamaa, ameshamchania shati.
Mm.
Alimpiga bakora ya kifua. Yaani ile bakora zina sio hizi fimbo hizi za hii miti miti tu ya ajabu ajabu 140 sijui inavunjika.
Mm.
Mpingo, fimbo kama chuma, aliyempiga kwenye kifua mpaka ikajichora.
Mm.
Yule jamaa alilia, akaanza kutema damu, alilia. Mjomba akatokea, utalogwa, utakufa mjukuu wangu, acha hizi mambo nishakwambia, rudi huko Mererani, rudi huko, umekuja unafanya matukio ajabu, utalogwa. Yaani mjomba ndo akaenda kwa yule jamaa kwenda kumuomba nini?
Mm.
Msamaha, kwamba usije kumloga kijana yetu, usije kumharibu kijana yetu. Matukio yakawa ni ajabu sana. Sasa katika hizo harakati kuna jamaa rafiki yake na huyo brother yangu huyo, walikuwa wameenda sehemu kijiji kimoja hivi kwenda kucheza mziki.
Mm. Mm.
Walipoenda kucheza mziki wakawa yani huyo jamaa ambaye ni rafiki yake na kakaangu ambaye alikuwa naye ni mtata, akawa ameenda kucheza mziki, alikuwa anapiga ngumi huyo jamaa, yani apigwage, yani anaga historia yani ya kupigwa, alikuwa anapiga sana ngumi yule jamaa.
Mm. Okay.
Sasa yule jamaa akawa ameenda kwenye kijiji kimoja kinaitwa Vwasu, akaenda kucheza mziki, akacheza mziki.
Mm.
Sasa katika wanacheza mziki, jamaa akaanza kucheza na mademu wa watu.
Mm.
Yule jamaa akaja, yani kuna mtoto wa mwanajeshi alikuja kwenye hiyo party.
Mm.
Alipokuja kwenye hiyo party akaanza kucheza na wasichana wa ile mtaa. Nilisha kwambia huko kwetu ukitaka ufe, yaani huko kwetu ukitaka ufe, we jifanye tu unapenda penda wanawake.
Okay.
Huyo mtoto wa mwanajeshi amefika pale akaanza kucheza na wanawake.
Mm.
Anacheza na wanawake. Jamaa akawa ameenda akaonywa, akaambiwa hapa watu waga wanaga hiyo, usicheze na wanawake. Wewe kama unacheza muziki cheza kivyako. Hasikii.
Mm.
Oh, anajiona yeye ni mtoto wa mwanajeshi, anaweza akafanya lolote lile, amwambii kitu kwa sababu anajuaga watoto wa wanajeshi sijui wanaogopeka.
Mm. Mm.
Asijue kuna watu ni wanyama, ni zaidi ya masoja.
Okay.
Wameshachafukwa na roho.
Mm.
Yaani kuna watu ambao wako mtaani, yani ndugu yangu haogopi kitu yoyote yani.
Eh, eh.
Sasa akaja
Mm. Mhm.
kuambiwa, kuonywa na yule jamaa, oya, acha kucheza na huyo mwanamke unaocheza naye hapo.
Mm.